Morogoro CCM oye! Mkoa wa Pwani CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Abasi Mtemvu, katibu wa NEC wa organization na mjumbe wa kamati kuu Comrade Issa Gavu, naibu katibu mkuu, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa ya Morogoro na Pwani, wajumbe wa NEC hususan mjumbe wa NEC wa mkoa wa Dar es Salaam Comrade Juma Simba Gaddafi, viongozi wenzangu wenye viti wa CCM wa wilaya, katibu mkuu mimi hapa nyumbani yuko Saidi Sile mwenyekiti wangu wa wilaya, na huko mbele ya safari huko sitaki ugomvi na wenye viti hawa, viongozi wenzangu, waheshimiwa madisi, wakurugenzi, watendaji wa serikali, waheshimiwa wabunge wenzangu, mawaziri, manaibu waziri wote mlioko hapa, wastahiki mamea, wenye viti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, wana CCM wenzangu na wananchi wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Jerry Silaa, ni mbunge wa jimbo la Ukonga, mwenzake na Askofu Gwajima hapa Kawe. Leo nimeona vibe la Gwajima na mimi nitaomba Gwajima uniazime vibe hili kwa muda nitakuwa hapa Kawe. Oye! Nimeambatana na katibu mkuu na mkutano huu ni wa kwake. Tumekuja kufanya kazi moja ndogo. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho Watanzania walikiamini kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wakakipigia kura kwa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa hii ya Pwani na Morogoro, nafasi za madiwani, wabunge, na wakatoa kura nyingi kwa rais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kuja kuzungumza na wana CCM na kuja kuzungumza na wananchi, kwa sababu chama hiki ndio kina dhamana ya uongozi kwenye nchi yetu. Na mtu yeyote kilaomkera hili basi hajui analolifanya. Sisi tumekuja kuongea na waajiri wetu. Lakini la pili, ndugu katibu mkuu, jana tumemuona mwanasiasa mmoja akiongea maneno ambayo kwa malezi yetu sisi watu wa Pwani hata kuyarudia hapa siwezi. Mwanasiasa huyu aliwahi kupata madhira akaenda kutibiwa Nairobi, na kiongozi pekee mkuu wa nchi hii alienda kumuona si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama haitoshi, Dr. Samia alipokuwa rais, mwanasiasa huyu alikimbilia nchi za nje, akawaacha wale ambao walikuwa wanaomba kura 2020 na bora walijua wa kumpigia kura. Akaenda akamwambia, rudi nyumbani, mimi ndio rais na kuhakikishia usalama wako. Lakini watu wa Pwani wana maneno, wafadhilaka wapundaka. Sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, tunaamini tunaye rais msikivu, rais mwema, mwenye kufanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuiongoza taifa letu katika kufikia maendeleo ya nchi yetu. Ndugu katibu mkuu, kazi ulionipa ni kutoa ufafanuzi wa maeneo mawili madogo. Eneo la kwanza ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini eneo la pili ni eneo la mkataba ulioingiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Na ndugu katibu mkuu, Chama cha Mapinduzi ni chama tajiri kwa makada wake. Leo amekuja hapa wakili msomi Albert Sando. Na ndugu katibu mkuu, niwaambie tu, maana wengine wanaweza wakawa wanajiuliza, ipo kanuni ya mawakili, ukiisoma sehemu ya 23 ibara ya 145 ndio inaelezea jinsi wakili anatakiwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo ile suti mlioiona ile ndio wakili anavyotakiwa kuwa. Lile begi alilobeba tena lile dogo ninalo kubwa zaidi.
Amekuja hapa kuelezea kwamba wanaosema maneno wanapotosha. Na ndugu katibu mkuu, kama nilivyosema, sisi hatuna haja ya kuhangaika na watu waliokosa cha kusema, maana kila siku wanakuja na jambo jipya. Juzi tumemzika mzee Mkali, alikuwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mungu amrehemu. Alikuwa na wimbo wake wa Dar es Salaam Jazz Band naupenda sana, mtoto acha kupiga mayowe, acha watu waone wenyewe. Ndugu katibu mkuu, naamini kabisa ukija hapa utaeleza yale makubwa ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeifanya katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mimi mbunge wa Dar es Salaam ni shahidi, madarasa ya Uviko yamejengwa, madarasa ya Pochi ya Mama yamejengwa. Leo tuna mradi mkubwa wa mwendokasi kuanzia Kariakoo mpaka Gongo la Mboto, miradi ya maji kila kona, miradi ya umeme, miradi ya barabara, na huko mpango mkubwa wa BMDP. Na ndugu katibu mkuu, wewe ndio katibu mkuu wa chama hiki, utawaeleza wananchi hawa jinsi chama hiki kitavyofanya kazi na serikali yake, mradi ule ukitekelezwa kwa jimbo la Ukonga peke yake zaidi ya kilomita 77 za lami chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa rais wetu. Na ndugu katibu mkuu, yote haya anayoyafanya yakiwemo uwekezaji pale bandarini ni katika kuhakikisha serikali inakuwa na pesa za kutosha, na ikiwa na pesa za kutosha, wanaonufaika ni wananchi, wakiwemo wa Dar es Salaam, wa Morogoro, wa Pwani. Babu Tale na barabara yake ya Bingwa Kisaki ameisema kule bungeni mpaka wote tunaijua, haiwezi kujengwa kama serikali haitakuwa na mapato. Ndugu katibu mkuu, kwa kuwa mkutano huu ni wako, na nilikuwa naongea na wenzangu pale, mkutano huu ni wa 7. Tumefanya mikutano kama hii 6. Tunaamini mikutano yote ilikuwa inarushwa live, picha na video ziko kwenye mitandao, na watu wa mikoa hii ya Pwani, Dar es Salaam na Morogoro wanaweza kupata maelezo ya kina. Lakini kwa kifupi nitaongelea maeneo machache, tena kwa kifupi sana. CCM oye! Yako maeneo mengi yameelezea hapa wakili Msando, lakini kubwa ambalo naamini kama limeshakosa mashiko ni ile la bandari imeuzwa ama haijauzwa. Na wakili Msando amesema vizuri, kila anayezungumza hakuna sehemu hata moja anayechukua mkataba huu akafungua ibara yoyote akaisoma akasema imesema hapa, na akasoma akaelezea hilo analolisema. Wengi wanarukaruka ama kwa lugha ya mjini wanadundadunda kama kitenesi. Ukisoma ibara ya pili ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza itakuelezea vizuri sana kwamba mkataba huu kazi yake ni moja tu, ni mashirikiano katika uendelezaji wa bandari. Mkataba huu umeingiwa kuweka msingi wa kisheria wa mazungumzo na maelewano na ushirikiano katika uwekezaji wa bandari. Na ndio maana amesema hapo wakili Msando kwamba ukisoma kile kiambatanisho namba 1 ambacho wanakipotosha kinaonyesha awamu ya kwanza na awamu ya pili ya maeneo ya ushirikiano. Lakini kuna swali, na hapa amesema naibu waziri vizuri kwamba je, miradi yenyewe imeanza? Jibu lake hakuna mradi hata mmoja umeanza pale bandarini. Na haya yanasemwa wapi? Ibara ya 5, soma 5 kifungu kidogo cha kwanza, soma 5 kifungu kidogo cha pili, soma 5 kifungu kidogo cha 3, inaeleza wazi. Kwanza, miradi inayotajwa wameisema hapa iko 7 tu kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na hapa amemsikia Mheshimiwa Ulega, mwanasiasa machachari kabisa, waziri bingwa kabisa kutoka mkoa wa Pwani, anasema kuna bandari ya uvuvi inajengwa pale Pwani, hata yenyewe kwenye maelezo haya haipo. Yako maeneo 7 tu yako kwenye bandari ya Dar es Salaam, yako maeneo mengi ndani ya bandari ya Dar es Salaam hata hayajatajwa kwenye mkataba huu. Lakini amesema hapa wakili Msando, ibara ya 5 ibara ndogo ya pili inasema hakuna mradi utakaoanza mpaka mikataba mingine miwili itiwe saini: mkataba wa serikali mwenyeji HGA na mkataba wa mradi, na yote inaeleza. Na ndio maana pale bungeni kamati inayoongoza mimi ya uwekezaji wa mitaji ya umma na kamati ya miundombinu iliwasilisha taarifa yake, na Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson akasisitiza kwamba serikali iendelee kupokea maoni ya wananchi, kwa sababu maoni mengi tuliyoyapokea yanaenda kutengeneza uangalizi kwenye ile mikataba ambayo bado haijatiwa saini. Na mmemsikia Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali, na sisi tunasema hapa kama Chama cha Mapinduzi kwamba maoni bado yanapokelewa. Kila Mtanzania mwenye oni ambalo anaamini litaboresha linakaribishwa, na serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu. Yote yatafanyika katika kulinda maslahi ya Mtanzania. CCM oyee! Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 inasema kila jambo lililotajwa kwenye kiambatanisho litabidi yule mwekezaji awasilishe proposal, awasilishe andiko la mradi ili serikali ilipitie, na kama litapitishwa ndio mradi utaenda kutekelezwa. Sasa hapo kuna mradi wanatangulia mbele. Ndio maana wakili Msando alisema vizuri, watu tuko kwenye posa, watu wanapambana na jina la mtoto huko bado, na serikali hii iko makini. CCM oye! Nimesema pale na naibu waziri wa uchukuzi amesema miradi 7. Kwanza ni kwenye gati lile la abiria wanaoenda Unguja na Pemba, gati la majahazi, gati namba 1 mpaka namba 4, gati namba 5 mpaka namba 7. Kuna gati 8 mpaka 11 halimo. Kuna magati mapya yanajengwa kwenye bajeti ya mwaka 23/24, gati namba 12 mpaka namba 15 hayamo. Kuna magati ya mafuta hayamo. Yako maeneo machache ambayo yataanza kwa awamu ya kwanza. Lakini jambo lingine, katika mkataba huu ulioingiwa lipo swala la bandari ya Kwala pale Mlandizi mkoa wa Pwani. Liko jambo la kutengeneza gati nzima mpya ya makontena pale kwenye gati namba 0, 1 mpaka 4. Kuna swala la kutengeneza mifumo ya TEHAMA, kuna swala la mafunzo ya watumishi na kuna swala la kuboresha huduma. Ndiyo mambo yanatajwa kwenye ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza kwamba ndiyo mambo yataenda kufanyika kwenye bandari ya Dar es Salaam ama sehemu ndogo ya bandari ya Dar es Salaam. CCM oye! Lakini ndugu zangu, liko swala ambalo mimi naamini kama limepitwa na wakati. Wanasema mkataba hauna ukomo, mkataba walianza na miaka 100. Watanzania wakawaambia tuonyesheni miaka 100 iko wapi? Wakahama, wakasema ni mkataba wa milele. Ndugu zangu, kama alivyosema wakili Msando, mkataba huu kazi yake ni moja tu, kutengeneza msingi wa kisheria wa mahusiano katika kuendeleza miradi ya bandari. Upo mkataba wa serikali hodhi, uko mkataba wa mradi husika. Mikataba hiyo itaeleza kinaga ubaga, na hiyo mikataba yote miwili itaingiwa kupitia sheria zetu za hapa Tanzania. Itataja faida, itataja muda, itataja eneo la uwekezaji, itataja gharama za uwekezaji. Bado huko hatujafika, na niwahakikishie serikali iko makini sana, na tukifika huko yote hayo yatazingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini ukisoma mkataba huu ibara ya 5 ibara ndogo ya 4 inaeleza vizuri kwamba kama mazungumzo ndani ya miezi 12 hayajafikia mwafaka, mkataba huu utakuwa umefika mwisho. Ukisoma ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza inaeleza vizuri kabisa mambo mawili yakitokea. Jambo la kwanza, mradi ukifika mwisho. Jambo la pili, ile mikataba ya miradi ikifika mwisho, basi na mkataba huu utakuwa umefika mwisho wake. CCM oyee! Lakini kwa ibara ya 23 ibara ndogo ya 4 ambayo mwanzo walikuwa wanaisoma kipande, lakini ukiisoma yote inaelezea vizuri kabisa, kama utatokea mgogoro wa aina yoyote, basi ibara hii ya 23 ibara ndogo ya 4 inakurejesha kwenye ibara ya 20 kwenda kwenye taratibu za usuluhishi ambazo hawazisemi kwamba zitaanza na kamati ya ushauri ambayo itakuwa chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, kwa maana Tanzania serikali yake itakuwa na mkono kwenye usuluhishi wa migogoro, na kamati hii itakuwa chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo hilo ni jambo kubwa ambalo litaenda kulinda maslahi ya taifa letu. Lakini kwa ibara ya 14 na yenyewe haisemi kabisa, inaruhusu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wowote ikitaka kutaifisha mradi, basi itafuata taratibu za sheria, itataifisha, italipa fidia na ndio itakuwa mwisho wa mkataba huu. CCM oye! Yako masuala ya ulinzi na usalama. Haya masuala sisi watu wote wa mjini tunayafahamu. Masuala ya ulinzi na usalama, anachoenda kufanya yule mwekezaji ni ile kazi ya kushusha na kupakia mizigo. Masuala yote ya ulinzi na usalama yatabaki chini ya vyombo vya ulinzi na usalama kama ilivyo kwenye viwanja vyetu vya ndege, kama ilivyo kwenye maeneo mengine kwenye taifa letu. Ndugu zangu, ibara ya 22. Ibara ya 22 inaruhusu pande mbili za mkataba huu, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Falme ya Dubai, wakati wowote ikihitaji kufanya marekebisho ya mkataba, basi milango i wazi. Watawasiliana kwa maandishi, watakubaliana, watafanya marekebisho. Na ndio maana tunasema hapa, kila mwenye maoni na ushauri ambao unaamini utajenga ayawasilishe. Serikali iko sikivu, na ibara ya 22 inatoa fursa ya kufanyia marekebisho mkataba huu, na inasema wazi, baada ya marekebisho hayo hayatoanza kutumika mpaka yatiwe saini, yaletwe bungeni, yaridhiwe, na yatakuwa sasa ni mabadiliko ambayo yanaweza kufanya kazi. CCM oye! Ndugu zangu, wako hapo waheshimiwa wabunge, tulishiriki kuridhia mkataba huu na kuridhia kwake kumefuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 ibara ndogo ya pili e. Na umefika pale bungeni, kanuni ya bunge ya 107 ilifuatwa. Mkataba huu uliletwa kwenye kamati ya bunge, tuliujadili, tulifanya kazi kwa kipindi kirefu. Mheshimiwa Tarima ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Mheshimiwa Bona mbunge wa Segerea ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Wabunge wenu hawa waliwasaidia wabunge wengine kuupitia. Tukapokea maoni, tukayachakata, tukawasilisha taarifa bungeni. Wabunge wakapata fursa ya kujadili katika siku maalum tarehe 10 ya mwezi wa 6. Siku hiyo haikuwa na jambo lolote bungeni zaidi ya mkataba huu. Tulijadili kwa kina, tukaridhia, na sasa tunaendelea kuisihi serikali itekeleze kwa haraka, wakaone watu kwa macho yao wenyewe. Tungependa kuona watu wa Dar es Salaam, watu wa Pwani, watu wa Morogoro, pale bandari ya Dar es Salaam miradi imeanza, vijana wa Tanzania wanaanza kupata ajira. Na amesema vizuri hapa wakili Msando, iko ibara ya 13. Ibara hii inalinda ajira za Watanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan yuko makini sana kuwalinda wananchi wa Tanzania. Ibara ya 13 ukiisoma inalinda ajira za Watanzania wote wanaofanya kazi bandarini, inalinda biashara za Watanzania wote. Kwanza hazijatajwa humu, lakini vile vile zinalindwa na ibara ya 13. Nyinyi watu wa Dar es Salaam ni mashahidi, watu wa Pwani ni mashahidi, hata Morogoro na Dar es Salaam karibia zimeungana. Wako Watanzania wanaofanya kazi ya uwakala wa forodha, clearing and forwarding agents. Wako watu wenye bandari kavu ama ICD. Wako watu wana malori ya kusafirisha mizigo. Wote wanalindwa na ibara ya 13. Inaeleza kinaga ubaga kwamba shughuli zote zinazoweza kufanywa na Watanzania lazima wapewe Watanzania waweze kukuza uchumi wa taifa lao. CCM oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, Kama nilivyosema, kazi kubwa imefanyika na mkutano huu, ndugu katibu mkuu, ni wa kwako. Lakini niseme tu kwamba kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam inafanyika, na nimesema pale awali kwenye majimbo ya Dar es Salaam likiwemo jimbo la Ukonga, kazi kubwa sana ya miradi ya maendeleo imefanyika. Na mimi niombe kukuhakikishia ndugu katibu mkuu kwamba kwa jinsi tunavyokwenda kwa hii miaka miwili na nusu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi na uhakika wananchi wa Ukonga 2025 watapiga kura nyingi sana kwa Dr. Samia. Na ndugu katibu mkuu, nikuhakikishie, utufikishie salamu zetu watu wa Ukonga na watu wa Dar es Salaam kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuletea mkuu wa mkoa mzuri ndugu yetu Chalamila. Maana Chalamila anashambulia mwenyewe, akaba mwenyewe. Ofisini anaingia saa 10 jioni mpaka saa 2 usiku, mchana kutwa anashinda site. Lakini sisi wa Ilala tunaye DC Edward Mpogolo anafanya kazi kubwa sana. Na juzi mmetuletea mkurugenzi Satura, amesema ile bilioni 84 tuliyopanga kukusanya ni hela ndogo sana. Ana mpango wa kuiongeza mpaka bilioni 150. Sisi tunawaunga mkono. Na uzuri wake mkurugenzi na DC wote wanacheza namba zinazofanana. Sisi wabunge wa wilaya Ilala, madiwani, tutawaunga mkono. Kwa sababu nia yetu zile bilioni 70 zitazoongezeka pale, twende tukajenge mabarabara ya lami, tuache kugombana na wananchi wetu. Maana ndugu katibu mkuu, hapa leo nazungumza, kasome comments za watu wa Kivule na Majohe, wanasema achana na bandari ndio ujenge barabara zetu, lakini hakuna barabara bila kuwa na mapato. Mkataba huu wa bandari unaenda kuboresha mapato ya nchi yetu, na mapato hayo yanaenda kufanya kazi ya kuleta maendeleo chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu katibu mkuu, nisamehe, sio watu wa pwani huwa tuna miradi, na hapa tuko nyumbani. Sasa nachanganya mambo, nachanganya kidogo ubunge wa Ukonga, uwenyekiti wa PAC, kumsindikiza katibu mkuu. Ndugu katibu mkuu, nakuomba kwa ridhaa yako, haya yanatosha. Nikuombe tena uendelee kutuunga mkono watu wa Dar es Salaam. Chama cha Mapinduzi kiko salama chini ya uongozi wako na wenzako. Nikushukuru tena, niwashukuru sana watu wa Dar es Salaam kwa kuandaa mkutano mzuri na kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.